Watu 101 wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo mauaji ya kijana mmoja kwa kumkata na kitu chenye ncha kali shingoni, wizi wa mali za wananchi, kuvunja nyumba, uporaji. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu amesema kuwa tukio la mauaji lilitekelezwa usiku wa kuamkia Septemba 16 kijiji cha Temekero A Kata ya Kiroka wilayani Morogoro, ambapo Rashidi Saidi mwenye umri wa miaka 20 aliuawa akiwa amelala kwenye nyumba ya Salipina Thomas mwenye umri wa miaka 21 ambaye ni mfanyabiashara kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na kijana anayefahamika kwa majina ya Richard Steven mwenye umri wa miaka 23 na mwili kutupa umbali wa mita 100, huku sababu ikitajwa kuwa ni wivu wa kimapenzi.
Mtu aitwaye Rashidi Saidi Maharagande, huyu aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na mtu aitwaye Richard Steven Chamzira. Marehemu alikutwa amelala ndani ya nyumba ya Salipina Thomas ambaye ni mzazi mwenzake na muuaji. Lakini muuaji baada ya kufanya kitendo hicho aliubeba mwili wa marehemu na kwenda kuutupa porini umbali wa mita 100.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kiroka Ramadhani Juma na mwenyekiti wa kitongoji cha Temekero A Bwana Banzi Bonzo amesema kuwa asubuhi waliona matone ya damu njiani na kuanza kufuatilia chanzo na kubaini uwepo wa mauaji hayo.
Tukaona kweli damu, lakini baada ya kuzifuatilia zikaona zimeingia nyumba jirani pale pale kwake. Kabla tujajua kimetokea nini ndani mle, tukatoa ripoti polisi. Polisi wakaniambia chunguzeni kwanza humo ndani kuna nini. Nikamfuata muhusika wa nyumba ile. Baada ya kumfuata nikamuuliza kuna nini kwako, akaniambia kulitokea usiku mume niliachana naye amenivamia na mume wangu wa sasa. Mume wako wa sasa yuko wapi? Ndo aliyepigwa mapanga na sijui saizi yuko wapi. Basi nikachukuzana naye mpaka nyumbani kwake kwenye tukio, akafungua mlango ndani tukakuta chumba chote kimetapakaa damu. Nikamhoji yule aliyepigwa mapanga sasa yuko wapi? Akaniambia sijui, kwa kuwa mimi nilikuwa uchi wa nyama, nilikimbia, sikuweza kumtafuta kiongozi yoyote.
Lakini nitoe tu wito kwa wananchi wa kijiji cha Kiroka, hasa kwa kina mama, wasiwe wanagonganisha wanaume, kwa sababu sisi wanaume tuna tamaa. Leo hii mimi natoa 10,000, mwenzangu anakuja 20,000. Sasa mwisho wa siku inakuwa kwamba 10,000 yangu mimi inaniuma, inafikia hatua kama hii. Kwa hiyo mimi usia wangu kwa kina mama kwamba wawe makini. Kama mtu ana wake mmoja basi avulane na huyo huyo, shida raha, na isifikie hatua kwamba mwanamke unamkataa mwanaume afu baadaye unarubuniwa tena anakurudia tena yule yule, inakuwa si vizuri. Kina mama ndio wanafanyaje, wanasababisha.
Kwa upande wake mama wa Salipina Thomas, binti anayedaiwa kuwa ndiye aliyewagonganisha vijana hao na kupelekea mmoja kuuawa, amesema kuwa watu hao walikuwa wakiishi kwa kutishiana mapanga, huku Kamanda Muslim akawataka wananchi kutumia njia ya mapatano na kuacha kuchukua hatua mikononi.
Wapi amelala? Nimemshtukia asubuhi, mimi niko pale, ananisalimia. Baada ya kunisalimia akaja babake mdogo naye akatusalimia. Tayari muda si mrefu namuona mwenyekiti anakuja, anamhoji Salipina. Salipina, nyumbani kwako kumeonekana kuna damu, ile damu inaashiria nini? Salipina anamwambiaje, unajua nani che yule mume wangu bado ananisumbua sana toka kesi yale yanaisha, lakini mpaka leo bado ananisumbua. Afu isitoshe mimi nina mtu sasa hivi naishi naye, nishaachana na yule, nina mtu mwingine, lakini anakuja kunisumbua. Ndio hivyo. Hata hivyo mimi leo sijalala hapa, nimelala huko.
Maamuzi ya kuua mtu. Kwa hiyo hilo nisisitize kabisa kwamba badala ya kuua, kuua sio suluhisho. Tumie njia mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia kuweza kupata suluhu ya changamoto tunazokutana nazo.
Matukio ya kikatili yamezidi kuonekana, yanazidi kuongezeka kwa kasi sana. Jamii inapaswa iangalie ni namna gani au njia gani ya kuhakikisha inaweza kuwasaidia watu katika kutoaji wa elimu, lakini pia katika kuangalia kisaikolojia kuna athari gani ambazo watu wengi wanakuwa nazo na kupelekea mauaji au kufanya mauaji. Jamii tunapaswa kuwa kipaumbele, tazama njia zipi tuzitumie na kuwashauri pia ndugu, rafiki na jamaa na wale wote ambao tunakuwa nao katika maeneo mbalimbali. Kutoka Morogoro, mimi ni Musa Matias.